Mzazi na Diamond Platnumz, msanii wetu East Africa. Ni msanii anafahamika tuseme duniani, East Africa na Africa duniani, yani Diamond anafahamika sana. Huyu ndio babake mzazi. Kwa mara nyingine nimekuja kuonana naye kwa mara nyingine, mara ya pili, baada ya kuona clip mtandaoni ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zari. Alimuita binti yake Tiffah, akamuita Tiffah Juma, Tiffah Juma. Sasa tunataka tufahamu, Mzee Abduli, habari za saizi?
Naam. Asante.
Alhamdulillah. Naomba kuuliza swali. Kuna hivi karibuni Zari alimuita binti yake ambaye ni mjukuu wako Tiffah, Tiffah Juma, Tiffah Juma. Na tukiona wewe tukikumbuka kwamba wewe unaitwa Abdul Juma, ile ulichukulia vipi wewe?
Juma Isaac ya. Sema ndo masuala tu ya kiburi ya pesa. Wanafahamu kila kitu. Yaani ile wamechukulia, mimi kwa siwezi nikaishangaa kwa sababu wanachukulia kwa yule, kwa sababu babake mwenyewe anaitwa Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa hiyo unajua akiitwa Tiffah Juma sio mbaya. Wanafahamu kama mimi ni nani wao. Wanafahamu, sema tu hawataki tu kuikuza kuza, lakini wanafahamu kabisa. Muda ambao kwa mwenzangu mama wa kike na mimi mama wa kiume nitakiwa na moyo laini. Mama wa kike na mimi mama wa kiume nitakiwa na moyo laini, ni enjoy sasa hivi nipumzike. Kuna kazi nazozifanya sasa hivi mimi nilikuwa sizifai kuzifanya kwa wakati huu. Na mimi nitaka ni enjoy kama ninavyo enjoy mwenzangu. Ndio maana kila time nalizungumzia hili swala. Na hasira na muda ulifikia, na mimi ilikuwa muda wa kupumzika vile vile kusema kweli. Nisamee wananchi wenzangu ambao mta comment, msije mkaona kama najipendekeza kuongea ovyo au kila muda najiingiza, hapana. Naelewa nilipotoka mpaka nilipofikia mpaka kwenye kipato chao. Kwa hiyo moyo huo unaniuma sana, ndio maana kila napoulizwa naamua kulitaja hili swala, naumia sana, nakumbuka mbali nilikuwa na mimi sasa hivi ni enjoy jamani, mtanisamehe sana. Kwa hiyo
Humpendi Ricardo Momo kwa sababu ameingia katika familia yako wakati uko hujui,
simpende kitu gani kinachumbia mpaka ile kaniletea vurugu bila sababu kwa ajili ya kipato cha mtu wangu ambaye sielewi zaidi cha mtu wangu alichokipato, wamekuja kwa mtoto wangu wamekuja.
kwa ajili ya kipato, mtu wangu, mtoto wako.